Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Ilala, kamishna msaidizi wa polisi ACP Debora Magiligimba amewataka wafanyabiashara katika soko la Machinga Complex kuacha tabia ya kununua vitu vya wizi kwa kuwa ni kinyume cha sheria, badala yake wanunue na kuuza vitu vya halali. ACP Magiligimba ametoa maagizo hayo wakati jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Ilala likitoa elimu kwa wafanyabiashara wa soko la Machinga Complex, ambapo amesema ni vyema kila mfanyabiashara sokoni hapo akajiepusha na vitendo vya kununua mali za wizi kwa kuwa ni kinyume cha sheria na kinawasababishia usumbufu.
Nimewataka sana wanapokutana na changamoto za kihalifu waweze kutoa taarifa kwa jeshi la polisi. Jeshi la polisi tupo, tumeimarisha doria maeneo yote, lakini matapeli na wenyewe wapo. Kwa hiyo pale ambapo wanapokutana na changamoto yoyote ya kihalifu washirikiane na jeshi la polisi, na sisi tupo kuhakikisha kwamba wanafanya biashara yao kwa amani na utulivu, kwa sababu hawa ni walipa kodi. Lazima tuendelee jeshi la polisi kuwalinda hawa wafanyabiashara. Nitoe rai tu kwa wafanyabiashara mbalimbali ambao wanakuwa wakituhumiwa kupokea mali za wizi zikiwemo hizi electronics, TV, computer, laptop, kwamba waachane na tabia hii kwa sababu ni wahalifu, ni uhalifu kama uhalifu mwingine. Mara kadhaa tumekuwa tukikamata wahalifu, wanasema nilipeleka kwa mfanyabiashara fulani, na yeye kwa vyovyote vile huwa tunamkamata. Sasa misukosuko hii haifai kwa mfanyabiashara ambaye ameamua kuwa mfanyabiashara.
Mimi nilikuwa nawaomba sana wafanyabiashara wanaofanya biashara Machinga Complex, naomba tupokee zile biashara za kuweza kuuzia watu wengine zilizo halali tu, zile ambazo tunaziona kwamba si halali tuepuke kabisa kuzisambaza hapa, kwa sababu hapa wafanyabiashara wako zaidi ya 6,000. Sasa kujua mfanyabiashara gani ambaye anadili na biashara ambazo sio halali wakati mwingine sio rahisi, lakini kwa hakika hili ni soko ambalo liko kwa mujibu wa sheria.
Kiukweli inaleta faida upande wetu, sababu hili soko ukishukulia lina watu karibu 6,000 kwa sasa. Kwa hiyo sehemu yenye watu 6,000 uhalifu hauwezi kukwepeka, lazima uwepo. Kwa hiyo ujio wao kwetu sisi, kwanza tunaipongeza sana serikali kwa kulitambua hilo, kutuletea ugeni kama huu. Machinga Complex imechafuka, kuonekana tunauza vifaa vya wizi, lakini ni kidogo, lakini asilimia kubwa watu wanaagiza mzigo, wanaenda kuchukua mizigo kwenye minada, wanafanya hizo biashara. Lakini changamoto ndogo ndogo ambazo zimejitokeza kwa mazingira yao, lakini na imani kupitia elimu ambayo tunaipata, hiyo vitu tutakuwa ni mwisho, havitatokea tena.
Nashukuru kwamba nimepata mada nzuri ambazo zimezungumziwa ni nzuri, kwamba unaponunua bidhaa ununue bidhaa ambayo ni halali, na kama ukiuza uuze kihalali. Lakini kwa soko hili wafanyabiashara tuko aina biashara tofauti tofauti, na kila mtu anafanya biashara yeye mwenyewe anayouza. Kwa elimu hii itatusaidia kwamba sasa tutaishika na tutaacha kuuza vitu ambavyo si sahihi. Tutauza vitu ambavyo ni salama, na tunaambia wateja wetu waje, ni sehemu salama ambayo tayari tushapata mafunzo haya, atatusaidia na tumeelimika.